Hayo ndio mambo. Tunapozungumzia huu mkataba wa bandari, ni mkataba ambao umesainiwa au una kibali cha namba 1 kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Kibali hicho wala sio cha kudanganya, kinaonekana kabisa katika kiambatanisho kilichopo. Kuna saini ya Rais Samia Suluhu Hassan. Hata kama kuna matatizo makubwa ya kiuandishi yalijitokeza, kibali hiki kinasema kwamba Rais Samia alimruhusu Profesa Mbarawa, kwamba Profesa Makame Mnyaa Mbarawa mbunge asaini mkataba sio tu kwa ajili ya serikali ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania bali pia na serikali ya Dubai. Kwa hiyo Mnyaa alitakiwa ndiye ambaye asaini sehemu zote mbili kwa mujibu wa agizo la rais. Naomba msome. Mkiangalia anasema instrument of full powers. I, Samia Suluhu Hassan, the President of the United Republic of Tanzania, do hereby authorize and empower Honorable Professor Makame Mnyaa Mbarawa, MP, Minister for Works and Transport of the United Republic of Tanzania, while in Dodoma, to sign on behalf of the government of the United Republic of Tanzania and the government of Dubai. Sasa asaini mkataba huu kwa niaba ya serikali mbili. Hayo ndio maagizo ya rais wetu kwamba Mnyaa Mbarawa alikuwa anatakiwa asaini mkataba huu kwa niaba ya nani? Serikali ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania na serikali ya Dubai. Lakini sivyo, Mbarawa tu kasaini kwa niaba ya nani? Ya upande mmoja. Lakini maagizo yake ilikuwa ni kwamba yeye asa, lakini hapa hatujaambiwa kwamba anatakiwa asaini mkataba. Haizungumzii kwamba asaini mkataba. To sign on behalf of the government of the United Republic of Tanzania and the government of Dubai concerning economic and social partnership for the development and improving performance of sea, lake ports and lake ports in Tanzania. Kwa hiyo hajasema asaini mkataba. Amesema asaini kuhusu nini? Masuala ya nini? Kuhusiana na nini? Mambo yanayohusiana na mambo ya kiuchumi na ya kijamii, ushirikiano wa kijamii, lakini ni kitu gani? Hajasema ni mkataba. Lakini kilichosainiwa hapa ni nani? Ni nini? Ni mkataba. Kwa hiyo unaweza kuona hata agizo lenyewe lilikuwa na nini? Lina matatizo. Sasa madhari huu mkataba umesainiwa kwa kibali cha rais, ni mkataba wa aina yake. Mikataba mingi ambayo tumeiona huwa hatuoni kibali cha rais. Huu tumekiona. Kwa hiyo ndio maana mwisho wa siku ni kwamba ni mkataba ambao unamuhusu moja kwa moja rais wa nchi yetu. Ibara ya 27 1 na 2 zinasema, na vema nikawakumbusha Watanzania, kila mtu ana wajibu wa kulinda mali asilia ya Jamhuri ya Muungano, mali ya mamlaka ya nchi na mali yote inayomilikiwa kwa pamoja na wananchi, na pia kuiheshimu mali ya mtu mwingine. Huu ni wajibu tunaopata chini ya katiba ya nchi yetu. Wewe na mimi tuna wajibu wa kulinda mali asilia ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, mali inayomilikiwa na serikali. Tuna wajibu huo huo wa kuilinda hiyo mali. Kwa hiyo tunapopiga kelele kuhusiana mali ya asilia ya nchi yetu, tunatekeleza jukumu takatifu tuliopewa na katiba yetu, ambayo sisi wenyewe wananchi wa Tanzania tulijipatia, kwa sababu katiba ni maagano ya wananchi katika nchi, jinsi gani wanataka kufanya nini, kujiongoza na kuweza kusonga mbele. Wananchi wa Tanzania tulisema kwamba kila Mtanzania au kila mtu tena, wala kila mtu anaishi katika nchi hii ana jukumu la kulinda hizi mali. Hatuna kimbelembele cha Mwajuma. Tunazungumzia mali ambayo ni mali yetu. Mali ya umma ni mali ya watu wa nchi ile. Wewe na mimi tunamiliki bandari. Wewe na mimi tunamiliki nini? Maziwa. Tunamiliki nini? Mbuga za wanyama. Tunamiliki hewa. Tunamiliki nini? Maji. Sawa? Ni mali zetu sote.
ambazo kwazo tunatakiwa tuzilinde na tuziheshimu. Sasa tunapozungumzia swala la bandari tunazungumzia kufanya jukumu hilo takatifu. Sasa na ibara ya 26 26(1) inasema kila mtu ana wajibu wa kufuata na kuitii katiba hii na sheria za Jamhuri ya Muungano. Kila mtu ana jukumu la kuitii. Sasa unavyopinga haya mambo, baada ya watu kufikiria na kusoma katiba vizuri au sheria au kukumbusha majukumu yao, wanakataa. Tukienda ibara ya 9, ibara ya 9 che, kwamba shughuli za serikali zinatekelezwa kwa njia ambazo zinahakikisha kwamba utajiri wa taifa unaendelezwa, unahifadhiwa na unatumiwa kwa manufaa ya wananchi wote kwa jumla, na pia kuzuia mtu kumnyonya mtu mwingine. Tunatakiwa tufanye hivyo. Kwamba maendeleo ya uchumi wa taifa yanakuzwa na kupangwa kwa ulinganifu kwa pamoja. Tukiruka hapo, kwamba matumizi ya utajiri wa taifa yanatilia mkazo maendeleo ya wananchi na hasa zaidi yanaelekezwa kwenye jitihada za kuondosha umaskini, ujinga na maradhi. J, kwamba shughuli za uchumi haziendeshi kwa njia zinazoweza kusababisha ulimbikizaji wa mali yake ni kuangamiza wale ambao wanatekeleza majukumu ya katiba na kusimama kwamba hizi mali zisichukuliwe. Sasa nadhani juzi mmeona umevuja huu mswada au mswada ambao wa marekebisho ya sheria ambao unaitwa Regional Laws Miscellaneous Amendment Act, sheria ya mabadiliko mbalimbali ya namba 2 ya mwaka 2023. Mwaka 2017 mnakumbuka ndugu wananchi, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilipitisha sheria The Natural Wealth, Permanent Sovereignty of Natural Resources, and Natural Wealth Negotiation of Unconscionable Contracts and Terms. Hizi sheria zilitaka kwamba mikataba yote ambayo inahusiana na rasilimali za nchi yetu inazungumzwa au inajadiliwa na makubaliano kufikia kwa namna ambayo ni kwamba hizo mali zinakwenda kwa namna ambayo ni kwa manufaa ya wananchi, na bunge litakuwa na nafasi, na kwamba kila kitu kitakuwa nini kinaendeshwa kwa uwazi. Mabadiliko haya yanaondoa hivyo vitu, yanasema mambo yanayohusiana na masuala ya nini ya bandari za maziwa na bandari za baharini, hizo hazitakuwa tena sehemu, hazitabanwa na sheria hiyo. Mnufaika mkubwa hapa ni nani? DP World. Kwamba ukisema kuna vipengele vibaya vya mkataba wa DP World viende vikajadiliwe, sheria inasema ile hiyo haihusiki. Haya mambo DP World hawahusiki. Sasa ibara ya 13(1 ya katiba ya nchi yetu inasema hivi: watu wote ni sawa mbele ya sheria na wanayo haki bila ubaguzi wote kulindwa na kupata haki sawa mbele ya sheria. Hapo tunapozungumzia dhana ya kwamba tu sawa mbele ya sheria, inakuwaje wengine wanabana na sheria hii, DP World afanya nini? Abane. Hapo kuna usawa mbele ya sheria? Sasa ndio mwisho wa siku tunasema kwamba yale manufaa ambayo tunatajiwa kwamba tutayapata kupitia mkataba huu, si ndio? Ni ya nini? Ni ya uongo. Wazungu wanasema mirage. Yaani ni mazingaombwe tu, hakuna. Na tunahalalisha uchukuaji wa mali za nchi hii kwa namna ya nini? Ya ajabu. Tunazungumzia ile ibara ya 27(2) ya katiba ya nchi yetu inasema hivi: kila mtu ana wajibu wa kulinda hii ibara, watu wote watakiwa na sheria kutunza vizuri mali ya mamlaka ya nchi na ya pamoja, kupiga vita aina zote za uharibifu na ubadhirifu, na kuendesha uchumi wa taifa kwa makini kama watu ambao ndio waamuzi wa hali ya baadaye ya taifa lao. Naomba nirudie tena, watu wote watatakiwa na sheria kutunza vizuri mali ya mamlaka ya nchi Na ya pamoja, kupiga vita aina zote za uharibifu na ubadhirifu, na kuendesha uchumi wa taifa kwa makini kama watu ambao ndio waamuzi wa hali ya baadaye ya taifa lao. Sheria, katiba inaagiza kwamba sheria zinazotungwa zihakikishe kwamba rasilimali ya nchi yetu ifanye nini? Inatumiwa kwa umakini, kwa namna ambayo kwamba sisi ndio ambao ni nini? Ni waamuzi wa nini? Wa majaliwa ya nchi yetu, wa hali ya baadaye ya nchi yao. Tunapewa jukumu la kuhakikisha kwamba rasilimali za nchi yetu, mali za nchi yetu, mali za pamoja, mali za nchi na mali za nini? Za pamoja, zinatunzwa kwa namna ambayo ni nzuri. Vile vile maana yake tutaondokana na umaskini, lakini tuna jukumu takatifu la kuhakikisha kwamba tunawaachia vizazi vijavyo hali ambayo ni njema. Sasa hii hapa tunavipoka, sio tu kwamba tunakipoka kizazi hiki rasilimali hii, bali hata vizazi vijavyo. Je, sisi tumekuwa watunzaji wazuri wa rasilimali za mali za pamoja kwa kupitia hizo sheria na kupitia mikataba hii? Ndio haya mambo ambayo nikasema nitayasimamia na nitayasemea. Nilifanikiwa, na mara nyingi sipendi sana kurudia kusema hichi kitu, lakini nilifanikiwa kusoma masuala haya ya mikataba hii. Nimesoma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, shahada yangu ya kwanza ya sheria. Nimesoma shahada yangu ya pili katika chuo ya sheria katika chuo kikuu cha nini? Cha Harvard. Ndio Harvard Law School mwaka 96 97. Nikarudi hapa Tanzania 98 mpaka 2000 na ngapi? Na tatu. Nimefanya kazi pale LIT kama mkurugenzi. Na nikaondoka 2003 kurudi tena Marekani baada ya kupata sekeseke la Biblia huru na kujua kwamba lugha ya hawa watu na ujanja ambao wanaufanya hawa watu wa nje sijaelewa vizuri. Ikabidi kwenda kufanya nini? Kusoma tena. Nikaenda kusomea masuala ya sheria za kimataifa za uwekezaji, nikazania masuala ya nini? Ya madini, na vile vile nikiangalia masuala ya mafuta na gesi. Kwa namna hiyo nimesoma huko, na bado ikiwa vile nasoma vile vile nikaenda kusoma sheria shahada nyingine ya pili, niliunganisha kwa pamoja, nasoma Yale, nasoma na Harvard. Nikaenda Harvard School of Environment, ambayo sasa School of Forestry and Environmental Studies. Siku hizi jina limegeuka, ilikuwa Yale School of Environment. Vyote hivyo viwili ni vyuo vina heshima yake kubwa hapa duniani. Nilipata utaalamu mkubwa ambao niliona kwamba nafaa vyema kurudisha kutumia hapa nchini. Nchini basi ni kwamba wengi hawaupendi, lakini nikipata nafasi ya kuutumia na kuusema, na utumia na usema. Kwa hiyo haya nayazungumza, na nilipokuwa Harvard, miongoni mwa shughuli ambazo nilikuwa natakiwa kama mwanafunzi wa SJD, inaitwa Doctor of Juridical Studies, ni kufundisha seminar kuhusiana na masuala hayo ya madini na nini kwa semester nzima. Na ambao nafundisha nao ni wanafunzi wenzangu wa nini, wa SJD au shahada ya udaktari. Masuala haya nimeyatalii na kuyaelewa. Kwa hiyo ndio maana nikiona alafu nikasikia maneno mengine yanakuwa ni nini, ni porojo. Kwa hiyo ndugu zangu, nikaja hapa nikaona kwamba nielewe Tanzania kama mtu ambaye ni Mtanzania na ni mtu ambaye anashikilia imani yangu. Nimekuja hata na Biblia yangu. Niko nazungumza nikiwa nimeshika Biblia, nasema nilichokisema kama Mwenyezi Mungu anaona kwamba ni uongo kwa kushika Biblia hii, nianguke chini niondoke hapa duniani. Sisemi kwamba Mwenyezi Mungu nisaidie, bali nasema kama niliyosema ni ya uongo, naomba uhai wangu Mwenyezi Mungu afanye nini? Auchukue. Ni Mkristo, ni Mkatoliki. Kwa miaka yangu 57 nimeyaona mengi. Lakini nikasema vile vile ni Mtanzania, na iheshimu katiba ya nchi yangu licha ya udhaifu wake, lakini ndio tulionayo. Tutafanya mazuri, tutatumia mazuri yaliyomo katika umu kuweza kuhakikisha kwamba Nchi yetu bado inafanya nini? Inaendelea kusimama. Ni mwaminifu kwa katiba ya nchi yangu, ni mwaminifu kwa Watanzania. Nilirudi hapa Tanzania, ningeweza kubakia Marekani. Huwezi kuwa umekaa Marekani miaka 10 na nusu ukasema kwamba ningeshindwa kukaa Marekani. Wenzangu vijana wengi walifanikiwa kupata kazi, wakaenda waliomba nafasi zao za kazi, si ndio? Wakaenda kufanya kwenye big law firms. Wengine wenzangu wakubali kama profesa huko kule kwa mishahara mikubwa sana. Sababu wenzangu ambao nilikuwa nafanya nao ambao ule mwaka 96 97 ya kuondoka walimaliza, mishahara yao ilikuwa ni dola 22,000 kwa mwezi. Alafu na mwisho wa mwaka anapata bonus ya kiwango kizima cha mwaka mzima, anapata bonus hiyo. Sisi wengine tukaamua kurudi Tanzania. Hata nilipomaliza PhD hiyo SJD bado nilifanya nini? Karudi Tanzania kwa sababu naipenda nchi yangu. Siko tayari hata hivyo kukubali kupigishwa magoti, kunyamazishwa au kutishwa na mtu ambaye anafahamu na yeye alizaliwa kama nilivyozaliwa, anaenda chooni, anaumwa, anataka kula, anavuta hewa kama mimi na kama tulivyo wote, lakini mtu huyo hataki kujigeuza kwamba yeye ni bora zaidi kushinda sisi. Si kwangu mimi na si kwa Watanzania wenzangu wote. Lakini Watanzania wenzangu, kama basi ambao hawa wamechukua wenye dhamana za uongozi wa nchi yangu au za nchi yetu wameamua kwamba niondoke, napenda kuambia kwamba naipenda sana Tanzania, nimeifia, niko tayari kuifia nchi yangu. Damu yangu kama itamwagika iendelee kumwagilia mapambano ya kulinda rasilimali za nchi yetu. Na hawa ambao wanafikiria hayo, yatakayowakuta ni mabaya sana kwao. Na wasii watubu, wafahamu kwamba siku ya mwisho watajibu. Watajibu si kwao tu, bali kwa vizazi vyao, vizazi 440 vya familia zao, vizazi 440 vya familia zao kuanzia sasa vitateswa na vitateseka na dhambi hiyo ambayo wanaifanya. Nimeyasema haya nikiwa na moyo mweupe, lakini ndugu zangu wa Tanzania, kama ndio mwisho wangu, nasema kwa elimu, tutaonana paradiso. Asante.
Dokta, tukuulize kidogo.
Asante.
Mimi naitwa John, natoka Jambo TV. Mimi na maswali mawili.
Sawa. Sawa.
Swali la kwanza, lugha uliotumia kumkosoa rais, watu wengi wameiona kama ni lugha ambayo haina staha. Hoja zako watu wanaziunga mkono, lakini namna ulivyotumia lugha ya kumkosoa rais na kumshambulia rais katika jambo hili imeonyesha kwamba kuna vitu personal unavyo ni zaidi ya kuupinga huu mkataba. Na serikali tumeisikia, viongozi wamesema kukosoa, kujadiliana, kusema mapungufu ya mkataba huu yasisababishe tukaharibu umoja wa kitaifa tulionao. Je, huoni kwamba unapaswa kuwajibika kwa lugha za kwako? Swali la pili, umesema umetishiwa na watu wanataka kuondolewa uhai. Wewe ni mwanasheria na ni wakili nguli. Kwanza, umechukua hatua gani sasa ukiachana na hii ya kupiga kelele, kulalamika kwa vyombo vya habari? Je, umeutoa malalamiko haya kwa vyombo vya dola? Secondly, baada ya hili tishio sasa, Hizi kelele kuhusiana na huu mkataba ndio tuseme umesalimu amri au kelele hizi zitaendelea? Na kama ukiendelea na hizi kelele, huoni kwamba hilo ambalo hao unaoita wabaya waliokutishia wanaweza kulitekeleza?
Sawa. Asante kwa maswali. Kwanza napenda kusema kwamba sio kelele. Ambacho tunasema ni sauti za uchungu, ni sauti za kilio, ni sauti za kufanya nini? Za kupinga rasilimali ya nchi yetu kuporwa au kugawiwa bure kwa watu wengine ambao tumeaminishwa kwamba ni wawekezaji, kumbe mwisho wa siku ni wachukuaji. Kwa hiyo hata hapa nilipozungumza, umesikia nikizungumza, nikirudia bado mkataba na kuelezea nini ubaya wake kwa ujumla, ni kitu ambacho hakitafanya nini, hakitakwisha. Tutaendelea. Hii ngoma bado ni nini? Mbichi. Nilisema siku ile, nilimkoti marehemu Marijani nani Rajabu, alisema hizo ni njama za makaburu wa kusini pamoja na vibaraka wao walioko nini Afrika, kutukosanisha kwa vituko hivi na vile, si ndio? Ili harakati za ukombozi fa nini zisipate kufanikiwa, wanajidanganya. Sasa nikiarudia haya maneno kwa namna kwa hali ya sasa, hizo ni njama za vibaraka wa ndani ya nchi yetu kutukosanisha sisi kwa vituko hivi na vile au kwa giriba hizi na zile, ili swala la kutetea rasilimali za nchi yetu zisipate kufanikiwa. Nasema wanajidanganya. Kama mnavyoona, licha ya kwamba vyombo vingi vya habari vile vikuu, magazeti na nini, tayari yamewekwa mfukoni. Mengine niliona katuni ya Masudi Kipanya akisema, akichora kwamba vimegeuzwa kuwa toilet paper ya wanasiasa au karatasi za chooni za wanasiasa. Bado wanaumma wa Tanzania kutokana na manufaa makubwa ya teknolojia wameweza kuendelea kuwasiliana na kutoa hoja zao na sauti za kupaza sauti zao, wakipinga mkataba huu, wakipinga ugawaji huu. Kwa hiyo ni kwamba hatutakwisha. Lugha yangu lugha ni ya uchungu. Lugha ambayo ni ya uchungu hailingani na kile ambacho wananchi wamefanya nini? Wamefanyiwa au Tanzania imefanyiwa. Lugha yangu ya uchungu ni ya kuonyesha hisia na pengine ni lugha ya kuwaamsha viongozi wetu, kuanzia rais, makamu wa rais, waziri mkuu na wote waliohusika pamoja na wabunge, kujua kwamba hili swala la nini alikubaliki.